Ambalo pia mmesema ni la mfano katika mkoa wetu. Mimi nikuhakikishie hili si kwa mkoa huu tu wa Singida, lakini inawezekana hata kwenye baadhi ya mikoa mingine. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, nakupongeza sana kwa sababu ulivyoniambia kwamba umewashawishi wanachama wetu wamechangia shilingi 500 500 kulifikisha lile jengo pale lilipo. Na juhudi hii ninyi wenyewe mmesema mama mwenyewe baada ya kujulishwa akaahidi kutoa mabati na ameshatanguliza fedha. Na nyinyi wenyewe ni mashahidi kwa sababu mmenikabidhi cheti ambacho nakuhakikishieni kinakwenda kumfika mama. Ni matumaini yangu makubwa kwa nguvu na kujitolea ambako mnakufanya jengo lile linaenda kukamilika. Linakamilika kwa sababu lina baraka za Mwenyezi Mungu ndani yake, kwa sababu kila mmoja ametoa kidogo chake kuchangia katika ujenzi. Na kwenye hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda pia niwe na mkono wangu. Mkono wangu umetangulia kwa kuweka saruji pale kidogo, japo ilikuwa haitaki kukaa lakini imekaa. Lakini kwa sababu ya juhudi kubwa ambayo wanachama wetu wanaifanya na kwa usimamizi wenu, wewe mwenyekiti, kamati ya siasa ya wilaya hii, mimi kama mlezi, mimi nitachangia mifuko ya saruji 150. Asanteni. Naomba nielekee upande huu kidogo ambako kuna wabunge wetu. Naomba msimame kidogo, waheshimiwa wabunge. Bado niko kwenye jengo. Bado niko kwenye jengo. Hili jengo ni jengo letu. Na nyinyi mna bahati sana waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba tunajua kwamba michango yenu imo humo kwenye ujenzi wa hilo jengo. Hili jengo muda wowote mtakapomaliza, wajukuu wenu mtawaambia kwamba kulikuwa na nguvu yangu katika ujenzi wa jengo hili, na mna bahati kubwa.